Haleluya.
Amen.
Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Amina. Amen.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa.
Ndiyo. Amen.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Amina.
Yohana anaandika waraka huu ni kwa ajili ya kuwaagiza wale ambao tayari Mungu alishawapa huduma, alishawapa karama, alishawapa kazi, alishawapa biashara, alishawapa vipaji, kwamba washike sana walicho nacho.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo.
Kwa maana nyingine waking'ang'anie, kwa sababu wako watu ambao wataitamani ile taji ulionayo.
Amen. Amina.
Wako watu watatamani kile ulicho nacho ili wakitwae wakifanye kuwa cha kwao.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Inawezekana una biashara, ing'ang'anie sana.
Ndiyo.
Una kazi, ishike vizuri, asije mtu yoyote.
Amen. Amina.
Na mtu huyu anayeandikwa ni mtu mbaya, ni shetani, ni wachawi, ni maadui.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Wanatamani sana kutoa ulicho nacho ili kiwe cha kwao.
Amina.
Inawezekana Mungu amekupa nyota nzuri, ing'ang'anie kwa maombi, ing'ang'anie kwa kufanya ibada, ing'ang'anie kwa kusoma neno, kwa sababu yuko mtu anaitamani hiyo nafasi ulio nayo.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Yuko mtu anatamani awe kama wewe.
Amina. Amen.
Na Biblia inatuambia amepewa nafasi ya kuitwaa. Kama angekuwa hana nafasi ya kukitwaa ulicho nacho, tusingeambiwa tukishike.
Amina. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Anasema yeye ashindaye atapewa jina jipya, atavalishwa taji, na juu ya kipaji chake litaandikwa jina la Mungu wangu, na jina lile ni jina jipya.
Amen. Amina. Amina.
Mji wangu ule Yerusalemu mpya.
Amina.
Mhubiri aliyetoka hapa amekwambia habari ya majina yaliyokufa, na Yohana anatueleza ya kwamba utapewa jina jipya.
Amen. Amina.
Manake majina uliokuwa nayo ni majina ya dharau, ni majina ya matukano, ni majina yaliyokufa.
Amen. Amina. Amina.
Mungu atayasafisha, atakupa jina jipya, na hili jina litaandikwa kwenye paji lako la uso.
Amina. Ndio. Amina.
Yoyote atakaye kuona atajua mtu huyu amebarikiwa, mtu huyu ameshinda vita, mtu huyu amechaguliwa na Bwana.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amen.
Daudi alikuwa na jina lililo hai, alikuwa na jina lenye nguvu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Samueli akasema niitieni huyo, amechaguliwa na Bwana, ameteuliwa na Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Ukishapewa jina jipya, hautakataliwa tena, hautadharaulika tena, hautaishiwa tena, hautafilisika tena.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Maana kila mahali utakapokuwa, watu watatamani kuambatana na wewe, watu watatamani kuwa pamoja na wewe.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Ukikosekana watakutafuta, kama vile Biblia inasema utatafutwa, hautatafuta.
Ndio. Amina. Amen.
Kuna upako leo wa kutafutwa, hautatafuta tena.
Ndio. Amina.
Umekuwa ni mtu wa kutafuta. Ni nani atakuinua?
Ndio.
Ni nani atakufanikisha katika njia yako?
Ndio.
Lakini leo naachilia upako wa kutafute mataifa.
Leo kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema utatafutwa na utakula utajiri wao.
Ndio. Ndio. Amina. Amen.
Kuna mtu atatafutiwa kazi hata kama hajaomba.
Amina. Ndio.
Kuna mtu atatafutiwa mtaji hata kama hajaomba. Kuna mtu atatafutiwa Kwenye ndoa, hata kama hajaitaka, yani itakutafuta, yani itakujia.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kama unataka kuone Mungu wa ajabu, utatafutwa na kila kitu.
Ndio. Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Yeye ashindaye atavikwa taji.
Taji.
Iko taji utaivikwa, na utakapoivaa maadui zako wataiona, watasema amechaguliwa na Bwana.
Amina. Ndio. Amina. Ehe.
Huyo ni mshindi, huyo ni mtu mpya, ni mji mpya, Yerusalemu hiyo.
Amechaguliwa. Ndio. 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 Amina.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amen.
Kilichomharibia Esau, alishindwa kushika alicho nacho, akawa na tamaa.
Amina. Ndio.
Jaribu kukataa tamaa. Mara nyingi nasemaga na vijana wangu, msiwe na tamaa, shika ulicho nacho.
Amina. Tamaa. Amina.
Mungu amekupa karama, ikamate vizuri.
Ndio.
Huo ndio utajiri, huo ndio mafanikio.
Amen. Amina. Amina.
Watakutafuta wenye fedha na wasiokuwa na fedha, lakini ukiwa na tamaa kitapotea.
Ndio. Amen.
Mungu ataweka kwa watu wengine.
Kitapotea. Amina.
Esau mzaliwa wake wa kwanza, haki yake ikapotea.
Ndio.
Ndio maana utaona kuna mahusiano kati ya mzaliwa wa kwanza wa Farao na Esau.
Ikapotea. Ndio.
Esau alipigwa kwa sababu Farao na wazaliwa wake wa kwanza walipigwa.
Amina.
Esau akanyang'anywa haki yake, akapewa Yakobo.
Amen.
Ni kwa sababu alishindwa kuing'ang'ania, akawa na tamaa ya chakula cha dengu.
Ndio. Amen. Ndio.
Kuna vitu vya kupita, kuna vitu vya kudumu.
Amen.
Mungu alichokupa ni cha kudumu, usikipoteze kwa vitu vya kupita.
Amina. Amen.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amen.